Hello, habari zako mtazamaji wa Clouds Digital. Mimi naitwa Favi. Tumetoka kwenye Gospel Tracks right now, lakini nikaona kwamba nina uwezo wa kukupatia exclusive ya kwako Jumapili ukaifurahia siku ya leo. So nikamuomba my brother Felis tuweze kupiga story mbili tatu. Karibu Tanzania.
Asante sana, nashukuru.
Hivi ni muda gani umepita tangu uwepo nyumbani Tanzania?
Nimekuja Tanzania mwaka jana, niseme mwaka juzi mwezi wa 7, kwa hiyo mwaka moja kama na miezi 7 hivi.
Natamani nikuulize hili, tumekuwa tumeona waimbaji wengi wa nyimbo za Injili kwa sasa hivi wamepata upenyo wa kutoka Tanzania wanaenda sana Marekani. Vipi mziki wa gospel wa Tanzania kule Marekani unauza?
Kwa sasa hivi niseme umeanza kusikika na unaanza kuja na impact nzuri. Unajua mwanzoni tulikuwa tuna struggle na mambo ya quality, videos zilikuwa zina quality nzuri, sometimes ujumbe wenyewe content ilikuwa sio strong. Lakini sasa hivi watu wanaanza kupush, unaona quality ya video inakuwa nzuri, concerts zinasikika zina sound nzuri ya live. So watu wanaanza kureceive vizuri. Na ndio maana unaona hata opportunities zinaanza kufunguka, watu wanaanza kutaka, okay, huyu ambaye aliimba kitu hiki tumuone pia live. So inaanza kufungua hizo opportunity ambazo kiukweli najua kama ikiendelea inaweza ikalipa.
Mwanzo watu walikuwa nafikiri labda changamoto ni lugha, kwamba sisi tunaongea Kiswahili, kule labda wanatumia zaidi Kiingereza. Sasa hivi mbona kama ina prove wrong?
Okay, naweza nikasema kwamba hamjakuwa proven wrong. Lakini pia okay, tatizo bado lugha, okay, kutakuwa kuna hiyo breakage ya lugha, lakini kwenye diaspora tuna wa Tanzania, tuna wa Congo, kuna Waganda, kuna Wanyarwanda na Warundi, hao wote wanaongea Kiswahili. Inaweza siwe kizuri kama cha Tanzania, lakini bado wanaelewa, unaona. So this is a market ambao bado wanasikiliza mziki kutoka Tanzania. Kwa hiyo wale wanataka bado wasikie vitu ambavyo vinatoka nyumbani, kwa sababu kuna kwa hiyo kwamba hizi ni kutoka Afrika. So wanafurahia kusikia. Lakini inakuwa changamoto sasa unapotaka kumfanya mzungu pia afurahie kazi za kwetu. Hapo bado kunakuwa kuna changamoto ya lugha. So haujakosea kabisa, bado uko sawa kwamba changamoto ya lugha bado ipo, lakini pia Kiswahili kinaendelea kupenya kwa sababu pia kuna diaspora kubwa ya watu ambao wanaongea Kiswahili.
Fahamu kabisa kwamba mwimbaji mmoja mkubwa wa Injili alikuja Marekani, Angel Benard, na tukasikia kwamba alishukia kwako, wewe ndiye uliyempokea kule Marekani. Na kulikuwa pia kuna maneno mengi ya sintofahamu za hapa na pale, na kuna ambao walikutafsiri pia vibaya kutokana na kitendo kile. Kwanza tunatamani tuambie ni kweli ni wewe ulimpokea na ilikuwaje, na yale maneno yameleta negative impact kwako?
Okay, wakati Angel alikuja kwa ajili ya kupokea awards hizo za sauti, na alipokelewa huko Georgia, Atlanta. Lakini baada ya hapo niliombwa na mume wake GODSAVE Sakafu, ambaye ndio alikuwa rafiki yangu. Akasema kwa sababu tunafahamiana vizuri na kufahamu wewe na mke wako, naombeni akae na nyinyi kwa sababu tu ya usalama. Basi kwa hiyo tulikubali, tukampokea, akakaa nyumbani. Kwa hiyo kukawa kuna vitu vingine ambavyo ilibidi tuvitengeneze akiwa hapo nyumbani, so alikuja akakaa karibia mwaka mzima na kitu hapo. Lakini sio kwamba mimi nimempokea moja kwa moja. So hizi vitu ambavyo watu walikuwa wanaongea kama rumors. Of course hizo watu wanaongea tu, lakini sasa unapojua ukweli, wakati mwingine unakuwa hujali sana hizo kelele. Unajua tu ni kelele watu wanaongea kwa sababu hawajui. Lakini mume wake kabisa ndo alikuwa amemtuma na alikuwa hapo kwa sababu maalum. Unaona, na ya kwamba imetengeneza negative impact, niseme yes and no, kwa sababu inakuwa negative kwa wale ambao hawajui, lakini kwa watu ambao wanajua wanakushukuru kwamba asante sana, kwa sababu sio Angel ndio alikuwa mwimbaji wa kwanza amepita mikononi mwangu. Kuna waimbaji wengine wakubwa tu ambao wanakuja wanafikia nyumbani kwangu na wengine tunaendelea kuwapokea. So kama Mungu amenifikisha mahali fulani ni kwa ajili pia watu wengine. Sisi tunajua hiyo, na mke wangu Mungu amenisaidia kwamba anafahamu wito ya kwamba kama kuna mtu anakuja, kuliko uje upate shida kwenye nchi ya watu na tuko hapo, sisi tutasimama na wewe. Kwa hiyo hatujali sana watu wanaongea nini, we do it for God. Yeah, kwa hiyo everything is good sasa hivi.
Baada ya kipindi fulani Angel kuwepo kule Marekani, zikasambaa picha, tukaosikia habari na sisi huku ambao labda tuko mbali sana hivyo, tukapata habari kwamba amefunga ndoa, tukaona baadhi ya picha. By the way, mimi niliipata Twitter. Yes, nikasema hii ni ya kweli na vitu kama hivyo. Tunatamani tuambie kidogo, kwa sababu wewe ni mtu wake wa karibu, umekaa pamoja, ni rafiki pia wa GODSAVE. Hii ikoje?
GODSAVE Sakafu na Angel wameachana ni kweli. Kipindi hicho ilikuwa tu kwamba alikuwa amevikwa pete ya uchumba. Lakini sasa hivi ni kweli pia kwamba Angel ameolewa.
Picha za harusi ambazo zinasambaa ni za kweli, sio kuigiza, sio watu wanasema oh, maybe walikuwa tu wana shoot video. Hapana. Angel ameolewa na kijana mwingine ambaye alikuwa hapo Marekani na Sakafu yuko hapo Chicago sasa hivi anatulia. Lakini kwenye details zingine mimi nakuwa naambia watu wahusika ndio hao. Tafuta GodSave ongea naye, tafuta Angel ongea naye. Mimi ambacho nakijua ni hicho ambacho naona nakijua. Hizo picha mimi najua ni kweli na harusi imefanyika tayari.
Tunaweza kufahamu labda nini kilitokea kwa wawili hawa, kwa sababu tulikuwa tunawafahamu, tunawaona walikuwa ni ndoa fulani ya mfano ambayo kila binti anakuambia natamani niolewe, mume wangu awe kama GodSave, niwe na maisha kama ya Angel Benard, anaimba, mume anamsupport. Nakumbuka moja ya event tulienda Arusha, GodSave alikuwa amebeba mtoto, Angel anaenda kuimba, and kila mtu alikuwa ana be like, jamani, maisha ni mazuri. Kuna watu walikuwa wanafuatilia na walikuwa kama kioo kwao. Tunatamani kufahamu what happened.
Okay, sasa inapokuja kwenye what happened, hapo ndio nakuwa nashindwa kuongea kwa sababu unajua ikishakuwa ndoa ni watu wawili. Unaona? So sisi wengine tunakuwa na story ambazo huwa wanasema, lakini wanaojua ukweli wao ni wao wenyewe. Ila ambacho naweza nikasema ni kwamba shetani anaangalia pale ambapo Mungu anaweka pia mkono. Kama watu wameshaanza kuambia, ah, jamani natamani niwe kama nyinyi sijui hivi na hivi, ni wakati wa kuwa makini. Sababu kama msipopambana, shetani anakuja anatumia pia hicho hicho ambacho watu anakisifia kuwashambulia. Na kama hamtasimama, basi shetani anatumia njia hiyo hiyo. So kama kuna chochote ambacho kinatokana na watu kutengana, Mungu wetu sio matengano. Kama kuna chochote kinatenganisha watu, maana ibilisi anahusika kwa namna fulani au nyingine. Nafikiri hicho ndio naweza nikasema. Kwa upande wa kiroho kuna ibilisi ameingia kwa sababu walikuwa wanaanza kuwa mfano kwa watu. Basi.
Sasa hivi natamani uongee sio kama rafiki wa Angel wala rafiki wa GodSave, sio kama mwimbaji, natamani uongee kama mtumishi wa Mungu. Swala la ndoa kuvunjika, mume na mke kutengana, hii imekaaje? Labda kwa upande wa wewe kama mtumishi wa Mungu unaweza kuisemeaje hii?
Okay, Biblia inasema Mungu hataki kutengana. Na kuna vitu ambavyo Paulo anasema wakiachana, hiyo either imetokea kwa njia ya uzinifu na vitu kama hivyo, na mkienda mwingine asioe ama kuolewa, vitu kama hivyo. So viko vingi kwenye theolojia. Lakini sijui, na hii nasema vizuri, sijui. Ukisikiliza watumishi ni kwamba theolojia pia inaendelea kuevolve. Yaani kuna vitu ambavyo watu wanaendelea sijui ni revelation ama ni mafunuo au ni nini, lakini kama kuna vitu ambavyo pamoja na muda watu wanaanza kuvichukulia sawa. Sijasema kwamba ndio sawa, sijasema kwamba sio sawa. Mimi nataka nibaki neutral ya kwamba okay, ninasimama na ambacho Biblia inasema. Biblia inasema Mungu hataki kutengana. Basi. Lakini ikiwa kwamba kuna usawa ambao Biblia ina rahisisha sawa na watumishi ambao wana elimu nyingi kunizidi, basi. Lakini mimi ninachokijua kwamba ambacho nimefundishwa kwenye Biblia kwamba Mungu hataki matengano. Basi.
Sawa, tumeona exclusive kwamba unatarajia ku release wimbo wako. Hebu tuambie kwanza umekaa muda gani hujaachia, why now, new song kutoka kwako, na tutarajie nini siku ya kesho?
Okay, namshukuru Mungu kwa sababu nilichukua muda kidogo sijaachia nyimbo, lakini kwa watu ambao wamenifuatilia tangia mwaka jana, nilikuwa nafanya actually project back to back. Nimefanya Kata Dance, baada ya Kata Dance ikaja Kaa Kwenye Zamu, baada ya Kaa Kwenye Zamu ikaja Tutafua Mavazi ama Sifa za Mwokozi, baada ya Sifa za Mwokozi nimekuja na Jipe Moyo, na sasa hivi inakuja inaitwa Uinuliwe. Sasa Uinuliwe ni niseme niyo anasema bongo sana ni bonge la rumba. Yaani kuna rumba ambayo inakuja ambayo nimemshirikisha Costo Zahinda tena wa Sowers, na kuna mwimbaji mwingine ambaye alikuwa mwimbaji wa Sowers wa zamani kabisa ambao watu walikuwa hawajui. Huyo mdada ambaye ameimba kwenye 70 mara 7 anaitwa Bijou Matumaini, ambaye nitakuwa naye pia, na kuna special appearance huko ya dada mmoja hivi kutoka Tanzania ambaye nendeni mkamwone wenyewe, sitawaambia ni nani.
Asante sana. Na uko Tanzania kwa muda gani?
Ninaondoka kesho. Kwa hiyo sitakuwa na muda wa kutosha hapa, naondoka kesho.
Oh.
Nitakuwa nikielekea Uganda. Uganda nitaenda Kongo kwenye tamasha. Kuna tamasha hiyo ya kukabidhi East ya Kongo mbele za Mungu, kwa sababu inakuwa ni sehemu ya Kongo ambayo imeshikiliwa sana na vita. Kwa hiyo watu wanataka kuidedicate kwa Mungu, kuona kama Mungu anaweza akaweka pia mkono au watu wapate pia amani. Kwa hiyo nimeteuliwa kati ya watu ambao wanakuja kurepresent diaspora kwenye hiyo inaitwa East for Christ. Est pour Christ kwa French, ambayo itafanyika hapo Goma, na nipo moja kati ya waimbaji ambao watahudumu hapo. Ndio nitakuwa nikielekea hapo, kisha nitarudi Uganda kurudi Marekani.
Basi nikutakie safari njema.
Asante, nashukuru sana.